Lakini kwa vile tangu tulivyoanza na kati tulivyomsikia amiri hapa Sheikh Musa bin Yusuf wa Kundesha, atala Allahu bakaahu wa raahu, tupo katika Ijumaa ya mwisho, na uzoefu tuliokuwa nao wengine tuliokulia misikitini, Ijumaa ijayo kundi kubwa tuliokuwa nalo halitokuwepo. Nirudie kipengele hicho. Kwa vile hii ni Ijumaa ya mwishoni kabisa katika Ramadhani yetu ya mwaka huu, tusemeni kwanza alhamdulillah, tena alhamdulillah. Kwa uzoefu kwa nao baadhi yetu sisi tulioishi sana humu misikitini katika umri mfupi aliotupa Mwenyezi Mungu, Ijumaa hii ya mwisho ndani ya Ramadhani kuna kundi kubwa litakatika, sio kwa kufa. Watakaokufa Mwenyezi Mungu awapokee kwa namna njema, lakini sio kwa kufa. Sikusudii kukatika kundi hilo kwa kufa. Nachokusudia, kuna watu wanaona basi tena mambo ya ibada, mambo ya kuwa mtu mwema, mambo ya kuwa vile tulivyo. Ijumaa ijayo hawatokuwepo, wana siku zao chache nzuri, alfajiri, adhuhuri, alasiri, tukawa nao katika madarasa, magharibi nao hapa, isha tukashiriki nao tarawih vizuri, na kipindi hichi tusimama nao qiyamu laili. Lakini Ijumaa ijayo hawatokuwepo tena, wanafunga buku wa taala. Hili ndio linalotufanya japokuwa tushasema si tabia nzuri, na kama ni uelewa ati Mwenyezi Mungu aabudiwa sana katika Ramadhani tu, nje ya miezi sio kwa Ramadhani hana haja ya kuabudiwa na hajawalazimisha watu kufanya hivyo, sio sahihi. Na kama ni mazoea hayo hasa ndio mazoea ya kuepukwa, tusifanye hivyo. Ningependa kama tulivyowepesi ilhali